Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni Moz Public TV tena, ni mimi Glory GG na nyuma ya kamera yuko Boazi akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Bwana, leo tuko sehemu ambayo maiti ipo au sehemu msiba ulipo, tukiendelea kusanya taarifa ili mtazamaji wetu wa Moz Public TV kukupa kile unachostahili kupata. Na leo niko hapa na mama yangu hapa, atajitambulisha yeye na mtamfahamu na mtajua ni nini na ni nini hasa ambacho kipo hapa kwa sasa hivi. Bwana, habari za sasa hivi?
Salama.
Uko poa?
Sio sana. Ya kulingana na msiba sio sawa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Josiani, lakini wengi wananifahamu kwa Mama V.
Mama V. Mama V, huu msiba ni msiba wa kijana, yaani ni nani yako au mna ushirikiano naye gani? Watu wanatamani kujua wewe na yeye au nyie kwa ujumla.
Huyu kijana ni kijana ambayo nashiriki naye kanisa moja, lakini pia naimba naye kwenye kwaya ya pale kanisani kwetu, lakini pia tulikuwa tunashirikiana kwenye vikundi mbalimbali ya kama vya maigizo, vitu kama hivyo.
Kijana amefariki ni mdogo sana kwa muonekano wake. Maybe labda kuna kitu ambacho kiliwahi kutokea kilichoonyesha dhahiri kwamba kijana ni mgonjwa au hali yoyote tu tofauti na uzima.
Yaani kifo cha Elia ni kwamba ni kifo ambacho kimekuja bila matarajio, licha na kuwa aliumwa lakini kwa muda mfupi. Na Elia alianza kuumwa, kuna kipindi tulikuwa tumeenda location, akasema kwamba anajisikia vibaya, akamwambia director, kwa maana ni sini zake zilikuwa zimefikiwa, akawa amesema kwamba mimi najisikia vibaya, tukawa tumeahirisha, tukwenda siku mbili tatu hivi, tulikuwa tunasikilizia labda anaweza kawa vizuri. Yeah. Alipofika nyumbani akawa anasema kichwa kinauma, mwisho wa siku jicho likaanza kuvimba. Nini shida hatujui. Lakini anakuambia kwamba yani kidonda kipo kwa chini, lakini maumivu anayasikia kwa juu, kwa kichwa ya.
Yani jicho, yani alianza tu kichwa tu au uso kwa ujumla kuanzia hapa mpaka huko?
Amna, sio kwamba alianzia uso mzima, alianza ni jicho. Jicho lina maumivu, linatoa maumivu. Baadaye kidogo maumivu yakawa yamezidi. Alipozidi na ndio jicho liliendelea kuvimba. Lakini kuna kipindi alikuwa anatembea. Kimuuliza unaendeleaje, kwa wale walikuwa wanamtembelea, anakuambia sasa hivi nimepona. Hapa siku ngapi nyuma zimeisha, kuanzia Jumapili hivyo. Anakuambia sasa hivi nimepona. Licha nakuwa nasikia maumivu huku, licha nakuwa kidonda kipo, lakini nasikia maumivu kwa kichwa. Akamwambia napona, kwa sababu alikuwa na imani anapona, alikuwa ashaanza jisikia vizuri. Lakini sasa cha ajabu tukasikia kwamba maumivu yamezidi. Maana mimi nilikuwa sipo naye, lakini kuna mtu alikuwa naye karibu ambaye alikuwa ananiambia situation yote jinsi inaendelea. Bana, kaka yetu hapa hali inazidi kuwa mbaya, kichwa kinazidi kufanya nini? Kumuuma. Kwa kitu ambacho tunakifanya, tunataka tumpeleke hospitali. Ilikuwa juzi usiku ndo nikapigiwa simu, sasa hivi tupo G3 tunampeleka nani? Kaka mkubwa hospitali. Nikasema sawa basi, mtaniambia mrejesho anaendeleaje. Muda kidogo nikaona message kwamba sijui wamemwekea mashine anapumulia oxygen ya.
Yaani jicho labda alikuwa na ugonjwa wote wa jicho, yani au macho au kitu chochote ambacho kilimpelekea yani kabla ya hii yeye kuumwa hivi alikuwa asumbuliwi na chochote?
Yaani yule alikuwa ni mzima na uzima wake, afya yake nzuri, alikuwa hana tatizo yoyote ile. Yaani tofauti na hilo swala lilijitokeza. Na mwisho wa siku tukaja kusikia kwamba ni mlambo wa jicho, lakini hakukuwa na ugonjwa wowote ule, wala tusikie tumbo linauma sijui nini, hamna. Yeah.
Kwa na nyie mnaamini kwamba unaweza ukawa ni mlambo? Kwa sababu watu wengi unajua hawaamini, hasa nyie watu wa makanisa na watu wa Mungu mara nyingi huwa hamwamini kuhusiana na mlambo.
Sisi mimi kama kila mtu ana imani yake, lakini pia kila mtu ana namna gani anavyoamini kitu.
Mimi kama mimi nilipoona vile nikasema sasa ugonjwa unajitokezaje? Mfano hukuumia na kitu, hakuna kilichokuingia kwenye jicho, alafu unaona ghafla jicho limevimba linaleta mishale, unajiulizaje? We mwanadamu, we hata kama kweli kuna imani, unapoona hivyo unategemea nini? Hajawahi kuuma jicho pale alipo, alikuwa yeye na uzima wake, ghafla jicho linauma. We kama we mwanadamu utawaza nini?
Ya, ni kweli lazima kuwe na changamoto maana ya dunia ni mengi. Unajua ilitokea yani baada ya yeye kuumwa hilo jicho ndo lilimpelekea mpaka akawekwa kwenye pumuzi.
Ya, maana ilifika kipindi alikuwa anasikia baridi, anatetemeka, mwili unajaa joto. Mpaka wakajiuliza inakuwaje mtu anaumwa huku lakini mwili wote anatetemeka, anajikunja, mtu mzima tena tolo mrefu anajikunja, anakuwa kama mtoto mdogo. Kwa ikawa na changamoto na ndio ilipelekea kufanya nini, acha tumpeleke wapi, hospitali. Maana alikuwa anatetemeka, pumzi zikaanza kukata, ndio maana walimweka kwenye ile nanili ya kupumulia oxygen ya.
Yani yeye marehemu alikuwa kabla hajapelekwa kwenye pumuzi, si ndio? Yani alikuwa ni anaonyesha ile dhahiri ya kupona kabisa.
Yaani yeye alikuwa ashaanza kusema kwamba hapa napona, nishaanza jisikia vizuri. Kuna baadhi alikutana nao alikuwa anatembea, kuna wengine walikuwa wanamleta, kuna picha ukiangalia hata simu, kuna watu walitumia malinki, maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaelimisha jamii kuhusiana na hata na mambo ya afya ya akili nini ya.
Yeye nani kabla hajapelekwa hospitali, maana umesema ilibidi ampeleke hospitali ili akawekewe pumuzi, oxygen I mean. Kabla hajapelekwa hospitali anatibiwa sehemu gani tofauti na hospitali?
Mimi kwa hiyo masuala ya kutibiwa sehemu fulani au nyingine yanaweza kujua familia, maana wao ndio walikuwa naye kwa muda wote ya. Lakini ukiangalia kwenye picha yake pia alikuwa kama vile ana dawa dawa huku kwa juu. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba alitolewa labda nyumbani na kupelekwa hospitali, lakini kujua kwamba walikuwa wanatoka nyumbani wanaenda sehemu fulani kutibiwa, hapo ndo nilikuwa sijui. Na huenda kuna mganga labda alikuwa anamfuatilia nyumbani. Ya, hiyo ndo sijajua.
Okay, pole sana. Kijana Eliasi alikuwa ni kijana wa namna gani? Watu wanatamani kujua kijana Eliasi alikuwa ni kijana wa namna gani?
Aise, kwa hii rika yetu tungepata vijana hata 20 wa namna vile, basi tungeishi vizuri sana na dunia ingeishi vizuri sana, kwa sababu yule ni kijana ambaye ni wa tofauti sana. Kwanza ni mtu alikuwa ni mpole sana, yani mtoto mtulivu, ana heshima zake. Unaona, ni mtu alikuwa anapenda mambo ya Mungu, anaimba, kuomba Mungu sana. Yaani akisimama tu anaanza kumuomba Mungu. Utajiuliza huu maneno anayatoa wapi? Anaomba mpaka na wewe kwenye roho unasema huyu ameomba kweli. Kwa ni mtu alikuwa hana shida na mtu yoyote, na tulikuwa tujasikiaga kwamba Elias amekorofishana na mtu au ana tatizo na mtu. Mimi kama mimi sijawahi. Wanasemaga kwamba mtu akifa huwa mara nyingi watu wengi wanamsemea mazuri tu. Lakini kwa huyu atakayesema baya basi alikuwa na bifu naye, maana sijaona baya lake mimi. Ya.
Eliasi alikuwa ni kijana ambaye ni bora na ni bora zaidi kama mnavyoona. Mama ameendelea kumwelezea Eliasi. Tutapata taarifa zingine kutoka kwa watu tofauti tofauti. Huko na mimi Glory Jijina, nyuma ya kamera niko na Boazi, tukiendelea kukuletea mtazamaji wetu wa Moz Public TV kile unachostahili kukipata. Asante.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.